Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kati ya kazi ngumu sana kwa askofu nilizoonja mimi nikifanya uhamisho, ni kazi ngumu sana, lakini lazima tufanye kwa ajili ya ustawi wa kanisa. Sisi tumefanya mabadiliko na hasa katika parokia za hapa Nundu, hapa kanisa kuu na Kibena, kwa sababu nia yangu ilikuwa mapadre wale wanaofanya kazi katika ofisi, awe katibu, awe VG, awe vika wa mapadre, lazima wafanye uchungaji. Na ndio maana tukasema wawe jirani hapo, ninapowahitaji kwa mambo ya kijimbo ni rahisi sana kuwakusanya. Na ndio maana ikabidi tumwombe Chengula atuachie nafasi ili mmoja awe hapa kule Nundu, hali kadhalika aliyekuwa paroko pale tumepeleka Kilocha, tumepeleka mwingine vika wa mapadre, Padre Erasmo yuko Nundu ni paroko, na VG yule ni paroko wa Kibena. Nia ni hiyo kuu kwamba tuweze kuwa jirani tunapokuwa na majukumu ya kijimbo, mambo ya dharura, tuweze kukutana mara moja kuliko ningemweka Manda au wapi karibu. Lakini nitumie nafasi hii kushukuru, nimshukuru sana Father Chengula. Nimefanya kazi naye kwa karibu sana kwa muda mrefu toka 20 na hasa 21 baada ya baba askofu wetu Maluma kufariki, ndipo nilipofanya kazi kwa karibu sana naye, na hata tulipoanza kufikiria tufanye ukarabati, nilipomdokeza hakunijibu kwamba hiyo ni kazi ya jimbo, alisema tutafanya, na akaanza kuunda kamati na shughuli kubwa sana imefanyika. Na mimi nilimwambia Chengula, utakapotoka hapa lazima uache legacy, watu wa Njombe wakukumbuke umefanya nini, na wamefanya kitu ambacho kitakumbukwa miaka mingi sana. Na kwa mara ya kwanza jimbo letu limekuwa na sura ya kijimbo, na hata wale wengi waliofika Njombe miaka ya nyuma huko wanapokuja Njombe siku hizi, I see pako pazuri, viwanja, kanisa, lakini kwa kweli kwa sababu ya padre huyu. Na mimi nimemtoa kwa shingo upande na kwa maumivu makubwa. Kuna mtu unamhamisha unaumia, ni kama kung'oa jino, lakini imebidi tufanye hivyo ili kwa ajili ya kuboresha pia shughuli za uchungaji, na hasa kwa hawa ambao wanashika ofisi za jimbo na wenyewe wafanye uchungaji, kwa sababu kazi yetu ya kwanza sio kulinda msitu. Kazi ya kwanza kulinda watu, uchungaji. Kwa hiyo ninaomba nimemtuma Matola, na kule kuna kazi kubwa sana, kwa sababu mapadre wote hawa, askofu wote hawa wametaenda kulala Matola. Anayeandaa taratibu zote ni paroko wa pale. Kwa hivyo, lakini pia kuna mambo mengine tumeshaongea naye kuhusiana na pale, ndio maana nimemuomba, ana uwezo, anaweza kufanya kazi vizuri. Sisi tuendelee kumwombea akafanye kazi yake vizuri. Baba, nakushukuru sana, asante sana, asante kwa kazi nzuri. Napenda kumshukuru Padre Atanas Mubali pamoja na nafasi yake kama katibu wa jimbo, lakini nataka nikwambie leo mbele ya waumini hawa, kazi yako ya kwanza ni uparoko. Hayo mambo mengine yatafuata, kwa sababu huwezi kuwa katibu wa Kristo hawapo, kuwa katibu wewe. Tunawahitaji hawa Kristo. Kwa hivyo simu yako ipatikane masaa 24. Watu wakitaka uongozi, viongozi wa halmashauri wanakutaka wakati wote, kuna jambo wanakupigia. Usiseme mimi niko msituni. Kuna habari ya msituni, tafuta mtu mwingine kwenda msituni. Kwa hivyo upatikane, fanya juu chini upatikane, na panga ratiba yako vizuri kwamba kwa siku za wiki, siku nyingi, weka tu kabisa kwenye mlango wa paroko, ofisi ya paroko kwamba siku hii na hii na hii na hii nipo, siku hizi mbili niko jimboni kama katibu. Kwa hivyo iwe wazi hata kule ofisini, ofisi ya jimbo, weka pale mlangoni, siku hii na hii, hizi mbili niko ofisi ya jimbo. Lakini tutakusaidia, lakini ningeomba priority, kipaumbele chako ni huduma kama paroko kwa ajili ya kuhudumia katika parokia. Nilishafanya kazi parokiani huko Igoma.
Sio mgeni sana. Kwa hiyo nina amani kwamba atafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kama walivyosema wenzangu, naomba ushirikiane na Padre Atanas katika kazi ili aweze kuwasaidia ili muweze kufanya kazi pamoja vizuri na uchungaji uweze kuendelea. Hakuna namna nyingine isipokuwa kwa kushirikishana, kusaidiana, kuwasiliana na yeye kama nilivyomwagiza atawasiliana na nyinyi, na hasa katika uongozi wa kanisa. Kuna watu wengine wanatumaga message ambazo hazina maana, anamtumia message binafsi askofu, baba askofu fukuza huyu. Hizo sio message za kutuma kwa paroko. Tumeni zile za maana. Kuna mgonjwa katika jumuiya yetu nataka huduma, sio mambo ya umbea. Natumai tumeelewana ndugu zangu wa Kristo. Maana nilipomhamisha Chemka nimepata message, wewe baba askofu hapo ndio umeshindwa. Wewe nikasema basi njoo uwe paroko wewe. Kwa hiyo nimeshindwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutume message zenye maana kwa paroko wetu, au usianze sasa kumtumia huyu kwamba bwana huku aliyebadili bwana wa kunishika, unaanza kumsumbua kutoka Matola kuanza kueleza habari za huku. Hapana. Ndugu zangu, nadhani tumeelewana. Tusiwe wachonganishi kutuma hizi habari bwana, afadhali sijui watu walikuhamisha wangetupatia paroko huku tuna shida sasa. Si sawa sawa. Mimi nadhani tunaweza kufanya kazi vizuri kama mmefanya na Chemka, mtafanya pia na Baba Atanas. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane. Nipende kuwashukuru kwa kufika kwa misa hii. Tumefanya kote hivyo hivyo, kote tulikosikia kuna maparoko toka Matamba mpaka Manda, tumefanya hivi hivi, kuwaketisha rasmi katika nafasi, na ndio inavyotakiwa. Mtu anakuwa sworn, anawekwa kwenye mamlaka na mamlaka husika, sio anatumwa na jaza kwenye gari yake bei na anaenda kwenyewe. Tunamkaribisha, tunamketisha mbele ya waumini na waumini wanampokea, na hiyo ndio itakuwa utaratibu wetu katika shughuli hizi tunapoweza kumweka paroko katika parokia fulani au katika kazi fulani. Asanteni sana wanakwaya.